Hawakuhusishwa na serikali wakati wa uzinduzi wa mpango huo mnamo mwaka 2019. Mtambo huo ambao unajengwa kwenye ardhi ya ekari 45 uko karibu kukamilika na ujenzi huo utagharimu kima cha shilingi bilioni 1.
Why you seated, we don't know. Isipokuwa mtueleze hapa leo, kwa sababu these people you see here, they are very expectant. They are expectant with what are we going to be told? Tunaambiwa nini leo?
Wakati already wao wamefanya kikao chao 2018 at Three Stars Hotel, ambapo chiefs wa town wote waliitwa, lakini our chief, our area chief hakuitwa.
Sasa kwa sababu kuna change environment, wenye kulima hawatalima vile walikuwa wanalima, kwa hivyo compensation inahitajika.
So kama mnaandika bwana ACC, andika the residents of Rwanyange hawataki, hawataki, na tufinyilie hapo sana. Kama itaendelea, itaendelea kama sisi hatuko. Ile kitu najua, kuna kitu inaitwa land prices. Hakuna mtu hii Kenya hataki kuuza shamba yake na pesa mzuri. Na hii project ikiendelea, mashamba hii area itashuka nini? Itashuka bei.
Unajua lazima hata ule wa NEMA akikuja, wa public health akikuja na akisema haitaingia kwa aquifers, do we have a reason to object? Mwirigi, kama wakisema wa NEMA na wa health independent, wakisema it is okay and it will not come to the aquifer, do we have a reason to object? Hii project ililetwa na wale walileta, walijua wanafanya nini. Mimi sikuulizwa. Kama walificha mimi siwezi jua, lakini we are looking for solutions.
Familia.